Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Nadhani tuanze na wenyeji, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na mwenyeji wa Chama cha Mapinduzi. Tuanze na nyinyi alafu tutaendelea.
Wana Kikatiti, tunyoshe mikono, tunyoshe mikono. Asiyosha mchawi. Mama Samia Suluhu oye! Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Wanaarusha tunakukaribisha sana. Tuna furaha kubwa na wananchi wamesubiri sana tokea tulipotoa taarifa kwamba kuja kuwaona. Wana Kikatiti kwa niaba ya Wanaarusha ndio ambao wamesimama hapa, lakini wako wengi barabarani wakitaka kuona. Karibu sana Mheshimiwa Rais, mkoa uko salama na tuko tayari kukupokea. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Mwenyekiti wa chama mkoa wa Arusha, Zilete.
Mama Samia oye! Arusha safi! Mheshimiwa Rais, cha kwanza ni karibu na ukarimu wote wa mkoa wa Arusha. Cha pili, tunakushukuru kwamba leo uko Arusha na katika ziara yako hii wananchi wa Arusha tuna uhakika wanakwenda kunufaika katika yale yote ambayo serikali yako inatimiza. Tunajua Mheshimiwa Rais, tunayo ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni mkataba wa chama na wananchi hawa, na kazi ambayo unaifanya miezi 6 tu, mimi nadhani utekelezaji wa ilani utamalizika kabla hata 2025. Kwa mbinu, mikakati, mipango, usimamizi ambao tunaupata kutoka kwako ndani ya miezi 6 tu. Mheshimiwa Rais, big up kubwa sana kwako.
Asante sana, asante sana. Haya, kuna diwani wa eneo hili? Haya, hebu tuambie changamoto za Kikatiti zipi?
Samia oye! Mama safi! Mheshimiwa Rais, nazungumzie machache na changamoto zilizo kwenye kata yangu ya Kikatiti. Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana kusimama kwenye kata yangu ya Kikatiti. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, nipende kukumbusha ahadi za marehemu ambazo tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka jana alisimama hapa akatuahidi kituo cha afya kwenye kata ya Kikatiti. Mheshimiwa. Pili, jingine alilotuahidi Mheshimiwa, alituahidi barabara ya lami kilomita 7 kutoka Kikatiti kwenda Sakila. Mheshimiwa. Nikuombe Mheshimiwa Rais wangu uyachukue haya, ninaamini na na uhakika utatendea kazi Mheshimiwa Rais wangu. Changamoto nyingine Mheshimiwa tulionayo, changamoto nyingine Mheshimiwa Rais wangu ni tatizo la maji kwenye kata yangu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, tatizo la maji ni kubwa sana Mheshimiwa. Chonde chonde Rais wangu, na kuomba utie kina mama ndoo kichwani Mheshimiwa Rais wangu. Mheshimiwa Rais wangu, la mwisho, kwa niaba ya madiwani wenzangu wameniambia inawezekana ukapata nafasi ya kuzungumza wewe. Wamenituma Mheshimiwa, kwanza ni shukurani kwa serikali yako kuchukua posho za madiwani kuwalipa wewe, lakini wamekuomba kama rais wao wanayokupenda. Chonde chonde Mheshimiwa, wamekuambia angalia ile posho Mheshimiwa Rais wangu, naamini utalifanyia kazi Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Rais wangu.
Kikatiti oye! Haya ndugu zangu, nilikuwa nataka kujua kwamba diwani anajua changamoto za eneo lake, lakini kwa bahati amegusia zile na mimi ambazo ninazo. La kwanza, najua kumejengwa sio kituo cha afya, lakini zahanati ambayo haijosha, imefikia pahali imepana. Sasa kwenye hiyo zahanati mimi natia milioni 10 ipate kusogea, alafu mtaona ilipofikia. Kama bado haijamalizika basi tutamalizia. Lakini niwaambie wanaosimamia, hiyo pesa ni ya moto, hailiki. Hiyo pesa ni ya moto, haitalika. Inakuja kwa zahanati kwa ajili ya wananchi. Pili ni kituo cha afya. Tunajenga vituo vya afya karibu 200, 159 sasa hivi, vimebakia vingine kidogo kupitia tozo ya miamala. Na naendelea kuchangia tozo ya miamala. Kituo cha afya Kikatiti kitakuja. Jinsi tunavyokusanya ndivyo jinsi tutakavyojenga. Kwa kituo cha afya tutaleta. Lakini changamoto nyingine maji, najua kuna tatizo kubwa la maji. Mliomba pesa huko nyuma zikaidhinishwa zikazuiwa, na kwenda kuangalia kwa nini zilizuiwa. Nione kuna matatizo gani, halafu tukwamue. Ahadi yangu kwenu, maji yatapatikana. Pengine sio miezi miwili mitatu ijayo, lakini maji Kikatiti yatapatikana. Najua pia kuna tatizo la barabara. Mnataka changarawe wala hamtaki makubwa sana, isipokuwa hizo kilomita 7 ndio za lami, lakini zilizobaki ni changarawe. Nataka kuambia watu wa halmashauri waweke vizuri, madiwani wekeni vizuri, muweke kwenye mpango wenu, halafu tuone fedha tutakazowapa TARURA waje wafanyie hizo kazi. Mkipiga tu kelele haiko kwenye mpango, haitawasaidia kuondoka. Lakini kama madiwani mtajipanga, muweke vizuri kwenye mpango wenu, tutaangalia fedha itoke wapi na barabara tutazisafisha kuweka changarawe, lakini na ile alama tutaangalia uwezekano. Kilomita 7 sio nyingi, na kwa sababu ni ahadi ya marehemu, ahadi yake ndiyo yangu, nabeba hiyo ahadi, tutakuja kuangalia. Mwisho kabisa, ndugu zangu, niwashukuru sana sana kwa mapokezi haya. Hapa ndio naanza kuingia Arusha. Nilikuwa Moshi kwa siku 2, nimemaliza sasa niko Arusha. Nitakuwepo Arusha kesho na kesho kutwa. Lengo ni kuangalia miradi inavyokwenda. Najua tumeweka fedha nyingi kwenye miradi ya maji kutekelezwa, lakini pia kuna miradi kadhaa ambayo bado inataka mkono wetu, tunakwenda kuiona. Lakini kubwa zaidi kusikiliza changamoto za wananchi, tuwasikilizie tukazifanyie kazi. Nimeona mabango mawili matatu ambayo watu wangu wameyachukua, tutakwenda kukaa tuangalie zina shida gani, halafu tutaleta jawabu zake. Kikatiti oye! Tanzania oye! Nawashukuru kwa kunikaribisha Arusha. Naomba sasa mniruhusu niendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.